Kiboko. Na majiko ameshayawekea mfumo wa kuchomeka kwa simu au unachomeka kwenye umeme.
Ndio. Ndio.
Alafu chenga za mkaa, sio mkaa wenyewe.
Ndio.
Haya bwana, hongera sana.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Hongera sana. Unaitwa nani? Pongeza sana kwa sababu Katavi ni mkoa kati ya mikoa ambayo tunaitegemea sana kwa chakula nchi hii. Kwa hiyo haya ambayo tumeyaona humo ndani, na sio tu kwa ajili ya chakula lakini pia kwa ajili ya biashara. Nimeona mmefanya mambo mazuri kwa maana yamewasaidia wale wajasiriamali kuweza kuongeza thamani kwenye mazao yao mengi kabisa. Kwa hiyo ninawapongeza sana kwa hizo hatua.
Asante sana mheshimiwa.
Lakini pia nitumie fursa hii kumpongeza mbunifu. Naamini wako wabunifu wengi, lakini leo nimemwona huyo mmoja kutoka Katavi, manispaa ya Mpanda. Kwa kweli kijana amefanya ubunifu wa hali ya juu na lazima apewe sifa zake anazostahili. Na tutajitahidi hapa, uzuri yupo mwakilishi wa katibu mkuu kilimo yuko hapa. Nadhani watazungumza kwa sababu watu wa COSTECH pia wako hapa, ili waje kwenye hili banda la Mpanda na wakutane naye huyu kijana, waone namna ambavyo wanaweza kumsaidia pengine kuboresha ule ubunifu wake na pengine kuona namna ambavyo wanaweza kutoa msaada, na ukizingatia kwamba serikali iko katika hatua mbalimbali za kuhakikisha wananchi wanatumia nishati mbadala kwenye kuhakikisha tunatunza mazingira yetu. Na hapa leo kuna wananchi ambao walikuwa wanapewa sio wanapewa, wanauziwa majiko ya gesi kwa bei pungufu kabisa ili waweze na wao kujiunga katika huo mfumo wa kutumia nishati mbadala. Sasa hili nalo ni sehemu ya hizo juhudi. Kwa hiyo naamini kwamba huyu kijana akiweza kuunganishwa na wabunifu wenzie, lakini pia akiweza kusaidiwa na COSTECH, ubunifu wake utaleta tija zaidi katika hizi juhudi za serikali za kuhakikisha tunatumia nishati mbadala, kwa sababu yeye hata kama hatumii hiyo nishati mbadala, lakini hiyo nishati anayotumia ni kidogo ukilinganisha na ile athari ambayo inaweza kutokea kama ukitumia ile nishati ya kawaida ambayo tunatumia sasa kwa maana ya kuni au mkaa.
Naitwa Sofia Kumbuli, ni mkurugenzi wa manispaa ya Mpanda. Tuko hapa kwenye maonyesho ya Nane Nane, lakini kuonyesha namna gani tunavyoshughulika na kilimo. Na niseme tu kwa ujumla wake, manispaa ya Mpanda kama ambavyo ilivyo Katavi yote, sisi na wananchi wetu wote wanajishughulisha na kilimo. Na kilimo hasa ambacho wanashughulika nacho ni kilimo cha mpunga, mahindi, alizeti, korosho, yani mazao pamoja na vyakula ikiwemo na karanga. Zote hizo wanashughulika navyo, na kwa ujumla wake mavuno ni mazuri. Mshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anavyoweka mkono wake katika kilimo, moja kuleta hizi pembejeo za ruzuku, lakini pia kutuwezesha vitendea kazi kama pikipiki ambazo tulipokea zaidi ya 20. Lakini ukiacha hizo vitendea kazi, bado kuna elimu ambayo inatolewa na watumishi wa kilimo ambao tumeletewa ili kuhakikisha kwamba katika maeneo hayo ambao wakulima wanafanya kazi wanapata elimu bora kuhusiana na namna bora ya kuzalisha. Kwa hiyo kwa ujumla wake ni wakaribisha wananchi. Yapo pia maeneo ya kilimo cha umwagiliaji kule Mwamkulu ambako serikali hiyo hiyo inaenda kuwekeza zaidi ya bilioni 40 kwa ajili ya ujenzi wa skimu hiyo ya umwagiliaji. Uongezeaji wa thamani wa mazao yote ambayo yanalimwa kule yako ndani katika vibanda yetu ambayo yana wahusika wanatoa elimu ya kutosha kabisa. Sasa sambamba na hao wajasiriamali ambao wanaongeza thamani, bado tumekuwa na masuala ya kuhamasisha viwanda, na ndio maana kupitia thamani hizo ambazo zimeongezewa, ami mazao yameongezewa hapo thamani kupitia hizo mashine ambazo zimeonekana hapa kwetu katika banda letu la manispaa ya Mpanda, mwisho wa siku tunaishia jikoni. Kwa maana hiyo, katika kibanda chetu hiki, ukiacha vitu vingine ambavyo vingine ni vipya, vingine vya hivyo, lakini kuna huyu mjasiriamali mmoja ambaye anaitwa Abel Mwakalinga. Huyu yeye ametengeneza majiko banifu. Majiko banifu ambayo yanatumia mkaa mdogo, lakini pia inatumia umeme mdogo kwa kutumia simu, redio, sola, hata umeme wa kawaida kupika kwa muda mfupi. Na kijana huyu niseme tu aliibuliwa kupitia manispaa ya Mpanda, kupitia makundi yale ya vijana.
Na sasa hivi yuko katika eneo lake tu lile la nyumbani, lakini mipango ya baadaye tayari ameshajiwekea utaratibu kwamba atatafuta eneo, na tayari sisi tuko tayari kumpatia hilo eneo ili aweze kujenga kiwanda chake maalum ili aweze kuendelea kutengeneza hayo majiko yake banifu ambayo yanatumia moto mdogo, yani takataka kabisa za mwisho za kwenye mkaa ndio ambazo zinapika chakula, zinapika maharage, kinapika kila kitu. Kwa hiyo nitoe rai kwa vijana wengine, badala ya kubweteka kukaa kusubiri ajira ya serikali, ajira ziko mikononi mwetu. Kule shule tumeongezewa maarifa, kwa hiyo tutumie sasa akili zetu sasa kuwa wabunifu kama ambavyo vijana wengine kama huyu Abeli yuko hapa amebuni na kujiongezea kipato chake na cha familia. Kikubwa tu nitoe rai, Manispaa ya Mpanda katika banda letu kuna mambo mazuri zaidi ya haya ambayo nimeyasema, uje ujionee mwenyewe, lakini kikubwa utapata elimu ambayo inaenda kukubadilisha wewe na familia yako katika maisha yako na kipato chako, lakini na kipato cha taifa.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z-Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.